Na caption ambayo ameandikiwa Zari the Boss Lady na mtu mzima Uncle Shamte imezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa ile posti ya mtu mzima Uncle Shamte design fulani hivi ilikuwa ina lengo la kuwadhalilisha wakina Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi, na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu alikuwa na tofauti kubwa sana ambayo ilikuwa imehusisha watu wengi sana kuingia humo ndani, na mambo yalikuwa ni mengi sana. Kama ulipitwa na hizo story bana, kiliumana kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Zari alikuwa na tofauti kubwa sana kati yake pamoja na Wema Sepetu. Na mwisho wa siku bana, watu hawa wawili, nikukumbushe pia kitu chengine kizuri kabisa ni kwamba waliwahi kubahatika kudate na mtu mzima Diamond Platnumz, na hili issue imekuwa ni issue kubwa kinoma noma, na mwisho wa siku watu wengi sana wakawa wanahusisha kuhusiana na tofauti kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu, kusema kwamba ni watu ambao labda kwa vile waliwahi kushare mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mmoja ndio maana wanaoneana wivu mpaka sasa hivi, si ndio? Mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kipindi kile, mbanga zilikuwa ni nyingi sana mpaka Mange Kimambi akaingilia na mjadala ukawa ni mkubwa kinoma noma, lakini mwisho wa siku kuna kitu cha hatari kabisa kilikuwa kinaendelea kutokea baada ya kuonekana kabisa Wema Sepetu akaanza kuhusisha hizi issue na familia ya kwake Zari, na mwisho wa siku pale ambapo aliposti picha ya kwake mama yake na Zari, mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, mambo yalikuwa ni mengi, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Mwisho wa siku watu wakasema kwamba hizi issue bana za tofauti kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu hazifai kuingiza mpaka familia. Yaani nazungumzia kwamba mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo timu ya Wema Sepetu ilimhusisha mamake na Zari na issue zilikuwa ni kubwa kinoma noma. So sasa hivi bana, mchongo kama umegeuka hivi baada ya kuonekana kabisa Uncle Shamte yuko karibu kabisa na Zari, basi mwisho wa siku kile ambacho amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kikaleta gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa design fulani hivi kama Uncle Shamte anahusika basi kuendelea kuwakejeli wakina Wema Sepetu kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Na nikukumbushe kwamba Uncle Shamte alikuwa ni mtu wa karibu kabisa kipindi kile ambacho Zari alitua nchini Tanzania 255 kwa ajili ya kuwa ni balozi wa utalii nchini Tanzania, na mambo alikuwa ni mazuri kinoma noma. Tuliona picha nyingi ambazo alikuwa amepiga Zari pamoja na mtu mzima Uncle Shamte. Sasa mwisho wa siku kile ambacho amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram mtu mzima Uncle Shamte ikaleta gumzo kubwa kinoma noma, yani mambo yakawa ni mengi kinoma noma, na kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho alikiandika Uncle Shamte. Uncle Shamte ameandika kama hivi: Great Mind Zari the Boss Lady, yani kitu fulani hivi ambacho watu wengi sana wakakichukulia upande mwingine, yani wakakichukulia upande wa negative kutokana na kile ambacho amekiandika, kuonekana kwamba Zari ni mwanamke labda ambaye anatulizaga akili yake, ni mwanamke ambaye anajielewa kuliko wanawake wote ambao alikuwahi kudate nao mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa mambo yakawa ni mengi kina mwanaume baada ya kuonekana kwamba kile ambacho alikiandika Uncle Shamte inawezekana kwamba alikiandika kwa uzuri tu, lakini mwisho wa siku ikageuka kuwa ni upande mbaya kinoma noma baada ya kuonekana kabisa kile ambacho amekiandika labda alikuwa anawalenga hasimu wa kwake Zari, nazungumzia Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Na issue zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki mbalimbali wameonyesha kuguswa na kile ambacho kimeandikwa humu ndani na mtu mzima Uncle Shamte, si ndio? Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea mjini, so make sure kwamba hiki ambacho kina happen muda huu hapa kupitia KIM Media, nazungumzia kwamba story zote kali ambazo zinakuwa zinatokea kupitia KIM Media huzikosi kwa kusubscribe mchongo, lakini pia kwa kulike na kucomment, kwa sababu hii ndio sehemu yako nzuri kabisa na kipekee ambayo unaweza ukapata zile story zote kali ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa social media ambazo zinakuwa zina make headline kupitia 255. So point ya msingi kabisa, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. Upata nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika vizuri, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Alikwambia Snake kaambiwa, mimi nimekuwa nimekwambia hivi, usisahau kusubscribe, lakini pia hakikisha kwamba hii ni daily dose kwa sababu kutwa mara tatu, si ndio? So hakikisha kwamba unaimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, afya yako nzuri kabisa exclusive story kwa kusubscribe mchongo, alafu unakuwa umejiweka katika nafasi nzuri kinoma noma. Asante kwa wewe ambaye kila siku una like na kucomment kupitia KIM Media, umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Othman Rogers, nifuate kupitia Instagram page yangu natumia kama Othman Rogers, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, au sio? Tunatumia KIM Media mjini Instagram, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG, to follow up sita kufollow back, si ndio? Mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini hiki ambacho nimekuambia muda huu hapa ni lazima ama ni kitu fulani hivi muhimu sana kukifanya, si ndio? Yes. Asante sana kwa timu yako nzuri. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa, si ndio? Yeah.